Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unatamani nguvu za watumishi, unatamani neema ya Mungu iliyoko juu ya watu fulani, kwa sababu unawaona kwamba wao wamebarikiwa, alafu wewe hujabarikiwa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba Mungu alipokuwa anatoa mbaraka wake, alitoa kwa kila kiumbe chochote chenye mwili. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe si mtu wa kawaida, una nguvu kubwa isiyo ya kawaida. Lakini pia na wewe ulibarikiwa, una nyota ndani yako inayong'ara kama nyota ya Yesu Kristo, ukisoma kitabu cha Mathayo 2:9 hadi 12. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 na 28, Mungu anakuonyesha wazi wazi amekuumba kwa mfano wake halali, lakini akakuumba ubariki, uzae, uongezeke, ukafanikiwe, ukawe nyota, ukawe mtu mkuu. Lakini kwa nini mpaka leo unapitia majanga, mateso, changamoto, vikwazo, hujawahi kupiga hatua kwenye maisha wala kuwa mwenye furaha? Watu wengi hapa duniani tunapita, tunalia, tunateseka, tunaumia, tunahangaika, tunasumbuka, hatupati furaha kwenye maisha. Lakini kihalisia mpango wa Mungu alituumba sisi tushine, tuwe nyota, tukubalike, tufike mbali, tusiishi kama watu wa kawaida. Unashangaa hata mtaani kwako hujulikani, unashangaa hata kwenye jamii yako hujulikani, hata kwa ndugu zako hujulikani. Maisha hapa duniani, wewe ni lini nyota yako itang'aa? Ni lini jina lako litakuwa? Ni lini utaanza kupiga hatua kwenye maisha? Mwanzo 12:2-3 anakuambia nitalikuza jina lako, nitakufanya ufahamike. Lakini Yeremia 1:5 amekwambia amekufanya nabii wa kimataifa, utafanikiwa na kustawi. Lakini pia maandiko yamesemaje? Utakachokifungua duniani na mbinguni kitafunguliwa. Kwa nini hayo mamlaka umeyapoteza? Kwa nini hiyo nguvu umeipoteza? Kwa nini wewe ni mtu wa kawaida? Huna taarifa yote ya Mungu, hauoni maono, hauoti ndoto. Mchawi akija anakuumiza kirahisi, wabaya wakija wanakuumiza kirahisi, lakini wewe una nguvu ya Mungu na wewe ni hekalu la Mungu. Lakini nataka nikuulize, ni lini umeanza kuchafua maisha yako? Ni lini umeenda kwenye njia zisizo za kimungu? Kwa nini unaenda kwa waganga? Kwa nini unashinda kwenye mambo yasiyofaa? Kwa nini unafanya mambo ambayo ni chukizo mbele ya Mungu? Tamaa za mali, tamaa za mafanikio, tamaa za vitu ambavyo havitakupeleka mbinguni. Watu wengi hapa duniani tumepoteza nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kutokuwa serious kwenye mambo ya Mungu. Hutaki kusoma Biblia, hutaki kusali, unataka uishi maisha tu wewe uombewe, hutaki kuchukua hatua stahiki kwenye maisha yako. Kumbuka kuondoka hapa duniani, yule mtu unayemtegemea kama Mungu wako, siku akifa utakuwaje? Watu wengi hapa duniani tumejitenga na Mungu kwa sababu nguvu yetu na akili yetu nyingi imewekwa kwa wanadamu. Tumejitenga na Mungu. Leo nataka nikupe uhakika, mtumishi na yeye ni kama wewe. Usipogundua kwamba na wewe una nguvu ya tofauti, ukaanza kuichochea, ukaanza kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ndugu yangu, anatafuta thawabu yake, na wewe lazima upambane utafute thawabu yako bila kushiriki, bila kuhusika, bila kuacha mambo yote ya kidunia, ukaamua kumpa Mungu maisha yako. Ndugu yangu, unachelewa na unapoteza muda. Unaweza ujikute unasali kila Jumapili, lakini unapoteza muda tu. Unaweza ujikute unaomba, lakini unapoteza muda. Unaweza ujikute unatoa sadaka nyingi, lakini unapoteza muda. Unaweza ujikute wewe kila wakati unaombewa, unawekewa mikono, lakini you are just wasting your time. Unapoteza muda. Ni lini utaanza kuwa committed kwa Mungu, kutoa maisha yako, fikra zako, hisia zako, akili yako yote, ukaacha kuyategemea mambo ya kidunia? Watu wengi hapa duniani, mambo ya dunia yana sauti kuliko mambo ya mbinguni. Leo usipobadilika, ndugu yangu, maisha yanakimbia kwa spidi na haujui kesho kama utafika, haujui muda wote unaondoka. Unachotakiwa kutengeneza maisha yanayompendeza Mungu ni dakika hii hii, sekunde ulionayo ni muda huu. Usipochukua nafasi dakika hii, utakuja kujuta baadaye. Naitwa Apostle Johaness John. Mungu ana mpango wa kutaka kuokoa, ana mpango wa kutaka kubariki, ana mpango wa kutaka kuinua, ana mpango wa kutaka kubadili hatima ya maisha yako. Umekuwa ni mtu ambaye unawahukumu watumishi, umekuwa ni mtu ambaye unawahukumu ndugu zako, umekuwa ni mtu ambaye unawahukumu majirani, umekuwa ni mtu ambaye unawahukumu maadui zako. Utaacha lini kuhukumu? Utaanza lini kusamehe? Utaanza lini kujiweka karibu na Mungu? Utaanza lini kuwasaidia wajane na yatima? Utaanza lini kujitoa kwa kazi ya Mungu? Utaanza lini kuhudumu Tumeegemea Mungu kuhubiri Injili. Utaanza lini kuwashawishi watu waache dhambi na maovu? Umefanya nini kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Usipofanya, ndugu yangu, unachelewa. Tafuta baraka kuliko laana. Tafuta kustawi, ndugu yangu. Maisha hapa duniani tunapita na ni ubatili mkubwa hapa duniani. Usipoweza kujua kwamba kumtegemea Mungu ndo tiketi ya mafanikio hapa duniani, utakuja kufa kama mwanadamu. Maisha yako badilika dakika hii ili usije ukafa kama mwanadamu. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Jesus mighty name. Amen. Shalom.